Miujiza ni kati ya vitu ambavyo vinatusumbua sana akina mama katika ulimwengu wa leo. Hamu ya kupenda vitu vya bwerere bwerere. Mwambie mwenzako bwerere bwerere. Hali hiyo ya kupenda vitu vya vyepesi vyepesi, vinavyoelea elea, vya haraka haraka, mafanikio ya haraka haraka na kadhalika na kadhalika. Hali hiyo akina mama ndio inatufanya tupende sana miujiza, na tunahangaika sana akina mama na kutafuta nini? Miujiza. Ndio maana sitawataja majina na nyewe mnajua watu huko wameandaa vioski vyao, sijui kanisa la mwa, sijui la kote huko watu wamejiwekea namna ya kuwateka watu wanaopenda nini? Miujiza, na wanawapiga mama zetu kisawa sawa. Wewe una mapepo, una mti wa laana wewe umelaanika kwenye ukoo wenu, mbona hauolewi? Kama uolewi wewe umelaanika, wewe mbona, wewe hiki, wewe kile. Tunatekwa sasa na mafundisho haya, na automatically kwa kuwa tunatamani kufanikiwa haraka haraka, tunachukua sifa hii ya umalaya malaya. Tunaenda kwa kanisa la fulani, tunakosa muujiza, tunahamia kanisa la mwingine, tunakosa muujiza, tunaingia la mwingine, tunakosa. Matokeo yake tupo baadhi yetu hapa kwa mwaka mmoja tunasali makanisa 8 au 9, na mnipungie mkono kama mmenielewa. Wenzangu nye ndio huwa mnaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ndio hiyo, ndio maana Yesu anatuita malaya, kwa sababu tukiomba muujiza kanisa Katoliki tumekosa, tunaenda kwa kanisa la mwingine tunakosa, tunaenda kwa mwingine tunakosa, huku tunapigwa udongo tunalipa hela, tunageuka huku tunapigwa maji, huku tunapigwa keki, huku tunapigwa. Wanangu, huo ndio umalaya tunaoambiwa. Na leo naomba sana kina mama zangu, ndio tufunge sasa, tufunge huo umalaya. Tunaposema mfungo, moja ya mambo ya kufunga ni tabia zetu za ajabu ajabu, na tabia mojawapo leo ninayotamani akina mama tujikite sisi kuitafakari ni hiyo hamu ya kupenda miujiza na mafanikio ya haraka haraka. Kwa hiyo ndugu zangu,